Wapo watu bwana, ukianza yeye naye anasema. Sisi tulikuwa na mtoto mmoja tulikuwa tunasoma naye Tamta, Mungu naye mrahamu, alikuwa anaitwa Uweso Bakari. Aweso. Ah, huyo bwana huyo hamna hata siku akasema sijui. Yeye anafyatuka tu. Hii nini? Ah, anakupa vingine. Yaani hata kitabu. Aweso. Siku moja nilikuwa na, unazijua zile tambi za zamani zile za dengu zile. Siku hizi hamna eh? Zipo madukani. Mimi nilikuwa nazipenda sana zile, mpaka sasa hivi nikijua zipo nitaenda kununua. Yaani ukikata ina afu ina ladha fulani. Siku moja mimi kanikukuta zile nayo akaomba ile. Na yeye ni sasa mimi nilikuwa napenda sana mambo yangu haya, nilikuwa napenda kukutiatia ujinga wakati wote. Nikamwambia wewe nikupe, unajua hii? Unajua sasa? Anaijua hiyo Walidi. Nini sasa hizo si sambusa za minyororo. Yaani Aweso bwana alikuwa na hatari sana. Moja katika visa vyake, ngoja niwachangamshe kidogo. Siku kashakutana na barafu. Unajua barafu? Ramadhani akaikuta huko muda kabla ya kufuturu, sio? Barafu inahifadhiwa kwenye friji au katika, yeye kaichukua kaenda kuiweka katika lile dude lenu la kuwekea nguo mnahitaji trunk, kafunga. Alafu anasubiri wakati wa kufuturu nje. Anakwenda magharibi, nguo zinaelea na vitabu. Moja katika vituko vya Aweso. Cha huko anaweka huku, cha huko anaweka kule. Allahu yaghfir lahu wa yarhamu. Alikuwa anatutia burudani sana. Sasa ndo namuuliza, wewe unazijua hizo? Sasa Walidi bwana wewe kila kitu. Afu alikuwa ajibu mpaka afute uso kwanza. Akifuta basi ujue mume.